Yes, ebana, ikiwa leo siku ya tarehe 22 mwezi August, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imezindua yale maandalizi ya kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi kule visiwani Zanzibar, na tumeweza kuona maandamano yale, shamra shamra na shughuli mbalimbali za kijamii zikielekea kule visiwani Zanzibar wakati wa uzinduzi huo wa wiki ya Mwananchi ambayo inatarajiwa kuhitimishwa siku ya tarehe 29 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika taarifa ambazo zinaendelea kutrend mitandaoni ni kwamba aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara huenda akawa ndiyo MC mshereheshaji katika shughuli hiyo kubwa kabisa ya siku ya Mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sambamba na hilo, nguli wa muziki kutokea pale nchini Kongo na bara la Afrika, namzungumzia Koffi Antoine Olomide Bosi ya Mboka, naye inaelezwa tayari kwamba imeshathibitishwa kwamba ndiye atakuwa performer, official performer katika siku hiyo ya kilele cha wiki ya Mwananchi itayofanyika siku ya tarehe 29 mwezi August katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni vitu viwili ambavyo vinaenda sasa hivi kwenye social media kama jinsi ambavyo nimekuambia, ukipita kila mahali wanajaribu kuvizungumzia kwa aina yake. Swala la Koffi Olomide kuja, watu wameipa credit uongozi GSM, wadhamini na watu wengine ambao pengine wamemuona Koffi kutokana na unguli wake, na inaelezwa ni shabiki wa Mwananchi, shabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, inaelezwa hivyo. Lakini pia issue ya Haji Sunday Manara ndio kitu ambacho kinazungumzwa na kile ambacho kilionekana wiki kadhaa zilizopita, kwa sababu uongozi umesisitiza kwamba siku ya tarehe 29 jiji litasimama na kutakuwa na surprise kubwa ambayo itawashtua watu wengi na watu ambao wanafuatilia mpira. Lakini mwenye surprise hizo akatajwa Haji Sunday Manara, huenda ni miongoni mwa surprise package hiyo ambayo inaelezwa, na sasa hivi inaelezwa kwamba Haji yuko kwenye ndege anaelekea kule nchini Morocco kwenda kuungana na timu, kuungana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wako kule nchini Morocco. Lakini pia ukipitia kwenye Instagram wakati Yanga wanatua nchini Morocco, Haji alicomment pale kwamba atakwenda kuwapa hai, yani kwenda kuwasalimia au vijana, akimtaja Faisal Salum kwamba atakwenda kumpokea fundi wake huyo Faisal Salum. Kwa hiyo ukijoin hizo dots inawezekana, yani vitu kama hivi vikawa inawezekana, japo Haji aliwahi kuzungumza kwamba hatokaa afanye kazi katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia alidai kwamba Simba ndo klabu yake ya maisha na hawezi kuisaliti kwa namna moja ama nyingine. Lakini tuliona baada ya kuondoka Simba maneno ambayo aliyasema, jinsi ambavyo aliichafua Simba, na yote kwa yote, sasa hivi upepo umebadilika na watu wanaweza kuamini kwamba huenda Haji akawa MC mshereheshaji katika kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo itafanyika siku ya tarehe 29 mwezi Agosti mwaka huu 2020. Mimi sijui, sijathibitisha yoyote kati ya haya mawili. Hebu nipe comment yako, itokea Haji ni MC, Koffi Olomide ni performer, unahisi nini kitatokea siku hiyo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.